Wa Asili Yetu TV kwamba tuko na Mtewele General Supplier, Mtewele Company, na tulikuwa nao tangu mwanzo kuhakikisha kwamba tunapitia katika huduma zao mbalimbali zinazopatikana hapa mkoani Njombe, na tulianza kuongea na wateja au wakulima ambao walikuwa wanajipatia mbegu kwa ajili ya msimu mpya 2014 2024 kwenda 2025. Lakini pia tuliona huduma zao katika maduka ya pembejeo za kilimo wakiwa wanatoa huduma mbalimbali pamoja na viuatilifu, mbolea pamoja na mbegu zilikuwa zinapatikana pale, na tuliongea na baadhi ya wateja pamoja na wahudumu wanaotupatia huduma hiyo. Tukaenda katika Mtewele Financial ambapo tulikutana na huduma za kifedha pamoja na insurance, nao tulizungumza nao wakawa wametupa, lakini sasa tumerudi makao makuu headquarter, na hapa nakutana na mhusika ambaye yeye anasimama kama kampuni, lakini pia ni bwana shamba ambaye anahusika chini ya kampuni ya Mtewele Company na kujua kipi ambacho atazungumzia kama kampuni, lakini kubwa zaidi tunataka tujue huduma zinazotolewa kwa ujumla za kampuni na mengineyo mengi tutakwenda kuyapata kwake. Ungana nami kwenye mazungumzo haya. Naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Niko na Uncle G, niko na bwana shamba. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa. Habari za leo?
Sisi hatujambo. Habari za Mtewele Company?
Njema kabisa kama unavyoona. Kwanza kabisa mimi kwa majina yangu naitwa Musa Rwinga, ni bwana shamba, kampuni ya Mtewele General Traders, na karibuni hapa na mjisikie mpo nyumbani.
Asante sana bana, tumepitia Mtewele Traders wana huduma nyingi nyingi nyingi, labda wewe kwa faida tu ya mtazamaji ututajie baadhi ya huduma ambazo mnazitoa kwa hapa kampuni nzima kwa ujumla.
Asante sana. Sisi kama kampuni ya Mtewele General Traders tunafanya shughuli nyingi, lakini shughuli mama ya kwanza tunafanya shughuli ya uuzaji na usambazaji wa pembejeo za kilimo ambapo ni mbolea, mbegu na viuatilifu, lakini pia tuna na zana za kilimo. Ukitoka hapo nje tuna yadi yetu hapa ambapo utaona power tillers ambazo pia tunaziuza na baadhi ya vifaa vya kilimo. Lakini pia huduma zingine ambazo sisi kama kampuni tunazozitoa ni huduma za kifedha, na hapo umetamka mlifika kwenye kitengo chetu kinaitwa financial.
Ndio.
Hicho kinahusika na masuala ya kifedha, kwa maana kwamba masuala ya kibenki na huduma zingine za kifedha kama Airtel Money, M-Pesa, Tigo Pesa na mitandao mingine. Kwa tumejikita huko, lakini huduma nyingine ambayo tunayohusika nayo ni uuzaji wa magari.
Ndio.
Ehe, sisi kuna kampuni ambayo ni tanzu inaitwa Wildecha ambayo inafanya kazi ya kuagiza magari na kuyauza kutoka Japani na Uingereza. Kwa hiyo pia ukitoka hapo nje tuna yadi yetu kubwa, si tu hivi unayoiona, lakini tuna sehemu zingine pia. Lakini pia mteja akihitaji gari hajalipata hapo, anaweza akatuagiza akaingia kwenye mfumo tukamwagizia gari yake na ikafika ikiwa salama. Lakini huduma yetu nyingine ambao kama kampuni tunatarajia kuanza kuitoa ni huduma ya afya, ambapo ni masuala ya kihospitali. Kwa watu wa Njombe wanafahamu tunajenga hospitali kubwa sana mkabala au nyuma ya airport pale tunajenga hospitali kubwa sana ambayo hivi karibuni itaanza kutoa huduma. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya huduma ambazo kama kampuni tunazitoa, lakini huduma kubwa ambayo sisi tumejikita kutoka mwaka 1998 mpaka sasa ambao ni miaka kama 26 hivi, ni huduma ya pembejeo za kilimo ambapo tumejikita sana makao makuu ni hapa Njombe, ambapo tuna maduka yetu tofauti maeneo tofauti tofauti. Ukiwa Mji Mwema tuna pale kwa masista, ukija hapa Njombe mjini tuna stendi ya zamani utaona bango letu, lakini pia ukiwa pale chini Gapiko, shele ya Gapiko hapa mjini chini pale utaona duka letu kubwa, lakini pia barabara inaenda Johnson Hall au wanasema Babatini, pia tuna duka letu kubwa sana pale tunauza pembejeo, lakini tumetawanyika maeneo tofauti tofauti. Kwa mkoa wa Mbeya tupo maeneo mawili, tupo Igurusi ambapo tunatoa huduma pale Igurusi karibu na tunaita njia panda ya msikitini, tuna godown pale tunauza pembejeo. Lakini pia tupo Madibila ambapo pia kule tunafanya biashara kubwa sana ya pembejeo. Lakini ukiachana na hilo, tupo mkoa wa Ruvuma ambapo mkoa wa Ruvuma tupo kwenye halmashauri ya Madaba ambapo tupo Mtangimbore pale tunauza pembejeo pale Mtangimbore Kibaoni au stand. Lakini pia tunapatikana Mbinga Mission pale Tuna godown pale, tuna duka kubwa, tunafanya biashara pale. Lakini si tu hivyo, tuna mawakala maeneo tofauti tofauti. Hii ni kumsogezea mkulima huduma karibu pale alipo. Kwa hiyo ni hizo tu ni baadhi ya huduma na baadhi ya maeneo ambayo sisi tunafanya kazi kama kampuni ya Mtewele General Traders.
Asante sana. Tulikuja hapa tangu asubuhi, tuliona baadhi ya wakulima wakiwa katika makundi na tulizungumza nao, baadhi pia wakasema kwamba mnatoa huduma kwa vikundi. Unaweza kumfafanulia yule ambaye anakutazama na hajajua hiyo huduma ya vikundi inatolewa katika utaratibu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa. Kampuni ya Mtewele tunafanya biashara na mkulima umoja umoja, tunafanya biashara na wauzaji wengine wadogo wadogo, lakini pia tunafanya biashara na vyama vya ushirika kama AMCOS hizo, lakini pia tunafanya biashara na taasisi za serikali na taasisi binafsi, kwa mfano NOSC, tunafanya nao biashara kwenye chai. Ukienda maeneo mengine ya tumbaku tunafanya biashara, lakini pia tunafanya biashara na mkulima aliyepo kwenye kikundi. Na hii dhana hii tunayoitumia sisi tunaona kabisa inamuondolea gharama kubwa mkulima, kwa sababu tayari wapo kwenye kikundi na pembejeo watazipata kwa pamoja, lakini wakizipata kwa pamoja manake bei pia itapungua, tofauti na mkulima mmoja mmoja angeenda dukani, manake angepata kwa bei ile ambayo ni chini au tofauti na mtu ambaye yupo kwenye kikundi. Kwa hiyo ni kweli kabisa tunafanya biashara na vikundi, vyama vya ushirika, lakini hapa mlikuja mmeona ni viongozi ambao wamewakilisha wakulima, ambapo hapa wamekuja hasa kupata huduma ya pamoja. Nikisema ya pamoja kwa sababu tunafanya biashara hii kwa kushirikiana pia na mabenki, taasisi za kibenki ambazo hizo taasisi za kibenki wamewakopesha wakulima pembejeo. Mtewele sisi wakatuambia wahudumie hao wakulima. Kwa nini wamefanya hivyo? Kwa sababu wanaziamini huduma zetu kwamba ni huduma ambazo benki haitapoteza, lakini hata mkulima hatapoteza, na hata sisi pia tutakuwa tayari tumeshanufaika kufanya biashara. Kwa hiyo ni kweli kabisa tunafanya biashara na vikundi.
No, okay. Vigezo gani ambavyo mnatumia kupokea vile vikundi au kuvisajili na kuviamini na kuanza kufanya navyo manunuzi au ukopeshaji wa pembejeo?
Kimsingi sisi, nitoe ufafanuzi kidogo, kama kampuni ya Mtewele hatukopeshi pembejeo, bali sisi benki inawakopesha wakulima pesa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunachopata tu pale kwenye benki tunaambiwa tu kwamba Mtewele peleka pembejeo kwenye vikundi hivi na hivi na hivi. Alafu mimi kama benki nitawalipa labda baada ya mwezi mmoja au siku 30. Kwa hapa hawana pesa, maanake benki ndio tunasubiri watupe pesa. Kwa kimsingi hatukopeshi kikundi, ila benki inawakopesha wakulima, alafu sisi tunawadai benki.
Mnaikopesha benki, benki inakopesha vikundi. Benki.
Kwa ndio tunafanya mfumo huu. Kwa hiyo vigezo ambavyo sisi tunaviangalia ni kikundi ambacho kina uzoefu kwenye kilimo, lakini pia ni kikundi ambacho kimesajiliwa, yani kinatambulika. Sawa? Lakini kina ule utaratibu wa kukutana mara kwa mara, kwa sababu hii ni benki inatoa pesa, hata Mtewele anatoa pembejeo. Kama hivi vikundi havipo kwa pamoja na havitambuliki, pengine sisi pengine tunaweza tusipoteze direct, lakini benki ikapoteza ile pesa direct, yani ikapoteza. Lakini na sisi msimu unaokuja pia tutapoteza mtaji kabisa, kwa sababu kama wakikopa benki na benki katulipa sisi na wakulima hawa watambuliki vizuri, manake wakaanza kusumbua benki kuilipa, manake tayari na sisi tunaweza kuteteleka. Kwa lazima tuhakikishe hivi vikundi vinatambulika mpaka ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya halmashauri, ngazi ya mkoa, viwe vimesajiliwa kabisa. Ndio vigezo vyetu tunavyofanya.
Asante sana bwana. Nilichokipata hapa ni kwamba Mtewele Company wao hawakopeshi mkulima pembejeo. Kinachofanyika ni kwamba wakulima wanatengeneza kikundi, wanatuma maombi yao kwenye benki, wale benki wanaungana na Mtewele Company. Kwa hiyo Mtewele wao wanawapa mkulima pembejeo and then wanalipwa na benki, afu benki wao watamalizana na mkulima. Kwa hiyo ni mzunguko ambao unatengenezwa uaminifu kwa lengo la kumfikia mkulima kwa wakati ili aweze kupata pembejeo, aende na muda, aweze kupata mavuno kwa wakati. Bwana, mimi nimeshukuru kwenye kitengo cha huduma za mkulima tumeenda sawa. Tukija Kwenye huduma za magari, labda hapo nigusie, tumeona kwamba mna uwezo wa kumwagizia mteja gari au akafika pale showroom yenu akaona gari tuje kwenye huduma ya kumwagizia, mnatumia vigezo vipi? Analipa keshi mnaagiza au analipa pasenti fulani afu mnaagiza au inakuwaje? Na hata gari lililoko showroom lazima alipe keshi au kuna uwezekano akalipa kidogo mkampa akaendelea kulitumia lile gari and then akawa anarejesha, inakuwaje hapa?
Asante sana. Hilo ni swali zuri sana. Njia ambayo sisi tunaitumia endapo mteja wetu amekosa ile brand ya gari ambayo alikuwa anahitaji, tunachokifanya sisi tuna mifumo ambayo tunaitumia, tunaita ya minada ambayo inatoka Ujerumani, Uingereza, ambayo tunaitumia. Si kila siku kunakuwa na minada hiyo ya magari, ili aangalie gari gani ambayo linamfaa, ameshatupa. Tunaingia kwenye mnada. Je, hilo gari kwa wakati huo lipo? Na kama lipo linauzwa thamani gani? Kila kitu kinakuwa wazi.
Ndiyo.
Baada ya hapo ameshalichagua, amesema kwamba ndio ni hili nililokuwa nalihitaji. Sawa? Tunamwambia okay, kama unahitaji hili gari lazima alipe kiasi fulani. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwamba kila mtu hapa awe na uwajibikaji. Kwa sababu wakati mwingine mteja umeagiza gari limefika hapa, alafu anasema mimi nimepata changamoto, kwa hiyo gari mimi sichukui.
Umegairi.
Kwa maana yake kwamba wewe tayari umeshaingiza hela yote kwa gari lile ambalo wewe kwa masuala ya masoko halikuwa ni kipaumbele, lakini kwa sababu ni mteja alihitaji, inabidi umwagizie. Lakini sasa linafika anasema mimi nimepata changamoto, siwezi nikanunua. Lakini kama endapo kama amelipa kiasi fulani cha kuanzia, sio chote, kiasi fulani kinatupa sisi ile tunaita ile confidence au inatupa nini ile nguvu pia.
Tukija kwenye asilimia, kama asilimia ngapi analipa ya malipo?
Hii siwezi nika disclose, lakini kila gari tunaangalia thamani yake. Kile kiasi cha kuanzia kiasi kafanana na gari la milioni 20. Kwa hiyo huwa tunaangalia tu, kwanza tunaangalia hata mteja. Kuna wengine wateja ni wazoefu kwetu, wanaagiza magari kila siku. Kwa hiyo mtu kama huyo lazima pia iwe tofauti na mtu mwingine. Hiyo obvious kwenye biashara. Lakini ni kweli kabisa sisi kama kampuni ya Mtewele tunawaambia wateja wetu, wa yule ambaye anahitaji gari ya kutembelea, gari ya biashara, anahitaji trekta, anahitaji power tiller, mahali sahihi pa kupata hizo huduma ni kwa Mtewele, kwa sababu kwanza sisi hata likifika hapa gari kabla hajalichukua lazima tuifanyie service, lazima pia na bima ndogo tumtengenezee, kwa tumkatie. Kwa hiyo ni sehemu ambayo akiagiza hapotezi pesa yake, tofauti na maeneo mengine, mtu ameagiza gari, gari haionekani, lakini sisi hapa tupo vizuri.
Asante. Asante sana. Tumekuja hapa pia kuna jambo ambalo liko mbele yetu kwamba nyinyi ni moja kati ya wadhamini ambaye mmesponsor au mmeamua kumuunga mkono msanii B Alone kwenye uzinduzi wa albamu yake ya tarehe 7 mwezi wa 12. Kipi kimewashawishi mpaka mkaamua kumuunga? Wasanii wako wengi, album nyingi zinazinduliwa, kuna event nyingi zinafanyika. Kwa tukizungumzia B Alone, kipi kimewashawishi kama kampuni ya Mtewele?
Asante sana. Ni sahihi kabisa kwamba tarehe 7 mwezi huu kutakuwa na uzinduzi wa msanii B Alone ambaye anazindua hiyo albamu yake. Na sisi kama kampuni ya Mtewele, kwa sababu kwanza tunajali sana jamii. Hilo lazima lifahamike. Ukiuliza tu Mtewele General Traders namna gani anavyorudisha mchango wake kwenye jamii, ni pamoja na hii uzinduzi wa hii albamu yake. Lakini sisi ambacho tuseme ambacho kwanza kikubwa kabisa, kwa sababu tunaamini hiyo albamu ambayo anaenda kuitoa kuna mchango mkubwa sana ambao utaenda kwenye jamii, eza kuburudisha, si tu kuburudisha, pia na kurekebisha jamii mahali ambapo labda kuna mahali ambapo haipo sawa, kuelimisha.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho moja kwa moja kinalenga jamii. Sasa kama kampuni ya Mtewele, kwa sababu tunathamini sana mchango wa jamii yetu tunamofanya nao biashara. Kwa hiyo hiki kitu tumekiona kwamba ni kitu ambacho ni kizuri na tumsapoti kwenye uzinduzi wake, na sisi tunaamini kabisa kwamba wale watakao kuwa wanamsikiliza hiyo album lazima ni wakulima wetu.
Kwa hiyo moja kwa moja tumewashika wakulima, kwa sababu tusipo support manake hiyo album pengine isitoke na isisikike. Kwa hiyo sisi kumsupport manake tunataka ifike mpaka kule ambako kabisa kule chini ambako tunahudumia. Kwa hiyo hilo ni jambo la kipekee, lakini la kipekee zaidi kwa sababu linagusa jamii, na sisi kama kampuni ya Mtewele tunathamini jamii na tunafanya vitu vingi sana. Tunafanya vitu vingi sana, na imradi tu hicho kitu tukikiona kwamba kinagusa wakulima wetu, kinagusa wateja wetu, kipo kwenye jamii, sisi hilo hatuna shida. Na ndio maana sasa niwaalike sasa hao wateja wetu na watakao kuwa wanasikiliza hii interview yangu, niwakaribishe hiyo tarehe 7 waweze kufika kwenye huo uzinduzi, ili sasa ile dhana kubwa ya kuelimisha jamii, kuburudisha, iwafikie ipasavyo.
Asante. Nyie kama kampuni ya Mtewele naamini kwamba si mara ya kwanza kusapoti au kurudisha kwa jamii kupitia sanaa mbalimbali. Kumekuwa na baadhi ya wasanii anaweza akaleta proposal yake, anaomba sapoti, labda mimi naomba mnisapoti, mnishike mkono kiasi fulani, matokeo yake kampuni inatoa pesa, lakini kile ambacho mlikuwa amekiomba kusapotiwa hakitendeki. Labda ameomba kuna uzinduzi unafanyika, baadaye uzinduzi ule haufanyiki, au kile ambacho amekikusudia hakifanyiki. Mmewahi kukutwa labda na ghadhabu kama hiyo? Kwamba mtu mmempa fungu kwa lengo la kwenda kusapoti kitu fulani kwa jamii au wafanya, alafu kikaingia mitini.
Sisi kwanza kama kampuni, watu wanasema kutoa ni moyo. Mazingira kama hayo sisi kwetu bado hayajatupata.
Okay.
Na huwa tunaamini kabisa mtu ambaye anakuja kwenye hizo ofisi na analeta wazo lake, na tukishalipima ile wazo lake ni zuri, hatuishii hivyo, vipi umefanya maandalizi gani na litakuweje? Akishatupa tu hivyo tunaangalia tu sisi Mungu ametubariki kwa namna gani na tutoe kwa namna gani, kwa sababu hivi vitu huwa vinatokea, lakini imradi tu wewe umetoa kwa moyo, hilo huwa halina. Lakini hatujawahi pata hiyo changamoto ya kwamba tumesapoti jambo na hilo jambo lisifanyike. Labda lisipofanyika manake limepelekwa mbele. Kwa hatujawahi pata changamoto ya nani. Kwa hiyo niseme tu kwamba hilo changamoto hatujawahi kumbana nalo.
Asante sana. Mimi nashukuru, lakini nimeona kuna tiketi hapa. Tiketi hii imeandikwa safari ya mafanikio, tunategemeana na tunashukuru kwamba umeungana mkono kuhakikisha kwamba lakini tuje upande wako wewe nje na kampuni. Tiketi hii ina VVIP shilingi 100,000, VIP shilingi 50,000, kuna special table shilingi 30,000, kuna regular shilingi 10,000. Niambie kwa upande wako utakuwa wapi?
Niseme tu kwamba hapa kwa unaojua na mtu ambaye ni mkubwa kwenye kampuni pia.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sababu nimeshaiona hii, mimi naahidi kwamba nitalifanyia kazi. Kwa hiyo siwezi nikatangaza kwenye media, lakini nitalifanyia kazi kwa sababu pia hata umeweka contact, na kwa sababu hata leo umekuja hapo nilikuwa busy sana na hivi nasubiriwa, lakini kwa sababu ya ukubwa wa hii uzinduzi na umuhimu wake.
Okay.
Mwanzo nilikuwa si, yani mwanzo wakati napata taarifa nilikuwa bado nani, lakini baada ya kulielewa nikaona kwamba ni jambo la muhimu sana, lazima tulifanye, na kwa sababu umeshanipa na kuna mawasiliano, nafikiri hilo halina shida kabisa.
Kuja hujalielewa vizuri. Asante.
Nitaangalia wapi pa kusupport.
Asante. Bwana, mimi nikutakie shughuli njema, lakini siku njema pia.
Asante sana. Karibuni sana.
Asante. Bwana, nilikuwa naongea na Bwana Shamba kutoka kampuni ya Mtewele na ametueleza mengi kuhusiana na kampuni yao, mbali na upande wa kilimo, lakini tumeambiwa inahusika na magari, na kwa udhamini wa Asili Yetu TV tutayaona magari, taangalia ikiwezekana pia watu wanaweza wakachagua magari kupitia interview hii, pia tukapata wateja wengi zaidi na ikawa mambo mazuri. Lakini kubwa zaidi, ungana na familia ya Asili Yetu TV kuhakikisha kwamba uzinduzi wa albamu ya Be Alone inakwenda kukamilika kwenye viwango ambavyo vinavuka mategemeo. Yani tutegemea 100%, leo tunavuka tunaenda 100 na haijaitokea. Tunaamini yatafanikiwa. Ni mzee wa tatu, niko hapa kupitia Asili Yetu TV, nyuma kamera niko naye Uncle G. Asante sana.